Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Ya,
Mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Wewe unaitwa nani my dear?
Naitwa Daisy.
Daisy.
Ya,
Kutoka upande gani wa Kenya?
Kwa sasa niko Kitui.
Kwa sasa uko Kisii,
Kitui.
uko Kitui?
Ya,
Mbona unasema kwa sasa, kwani makazi yako ni gani? Nakaa Kitui umeenda kutembea?
Mombasa kwa mama.
O, Mombasa kwa mama yako mzazi.
Ndio.
Jamani, Mombasa kubwa Daisy.
Changamwe mainland.
O, Changamwe mainland.
Ya.
Sasa all the way kutoka upande wa Changamwe, lakini right now in Kitui town, eh?
Huku mashambani tu.
Mashambani. Kesi yako ni gani my dear?
Nilikuwa na kesi hapo mbeleni. Kulikuwa kuna jamaa mwingine alikuwa ananisumbua, ni askari.
Jamaa anakusumbua ni askari.
Alikuwa amepata namba yangu through venye unaweza piga namba kwa mtu ikaingia wrong number. Sasa akawa ananisumbua,
Kukusumbua unamaanisha nini?
yaani akawa ananipigia simu sana,
Akikwambia nini?
Akiniambia ananitaka, yet nilikuwa na mzee.
O, wewe uko na mzee.
Eh,
Wewe ni mtu ambao umeolewa, ulikuwa na mzee ama uko na mzee?
niko naye.
O, uko na mzee.
Yeah,
Yaani kwa ufupi Daisy umeolewa.
ndio.
Watoto wangapi?
Sina bado.
Bado ndio mnajienjoy yani.
Eh, yeah,
Ndoa kwa how long?
Wania.
One year.
Yeah.
Sasa huyu karao mlimalizana naye namna gani?
Tu kumalizana naye alinisababishia mpaka ndoa yangu imevunjika.
Ehe. Really?
Yeah.
Oh my God, you're not serious Daisy.
Alafu nikatoka kwa mzee, nilitoka juzi nikakuja nyumbani kwa shosho.
Oh no, kwani kulikuwa namna gani mpaka ndoa ikavunjika?
Ilikuwaje?
Ehe.
Huyu jamaa amekuwa azina, alipiga namba akaniambia alikuwa anapigia demu anaitwa Esther.
Eh. Ehe.
So kupiga nikamwambia you are not talking to Esther, unaongea na Daisy.
Ndio.
Sasa akaniambia tunaweza juana, nikamwambia ya, lakini baadaye nikamweleza mimi ni bibi ya mtu, sijai push na yeye, hajai niona na hakuna kitu ananijua.
Ndio. Ehe.
Akaingilia hapo venye alisikia sauti ni ya dem.
Ndio.
Sasa akawa sasa ananisumbua through that, ananitumia message, wewe unataka you are sweet girl, sijui nini vitu kama hizo.
Akaanza stories ya sweet girl na nini? Kwani alijuaje wewe ni peremende?
Eh,
Alijua aje? Kwani mlianza kutumiana mapicha ama ni vipi?
hapana, hata sina simu ya WhatsApp mimi.
So huyu jamaa
Sasa akawa anatuma hizo text tukiwa tunalala, anatuma text asubuhi very early in the morning akiwa mzee hata hajaenda kazi,
anatuma text akisema namna gani?
ananiambia eti ananipenda.
Ehe.
Sasa akakuwa anauliza, nikawa anauliza na bwanangu kama huyu ni mtu wa mjini, unaona na yeye mbona kuitwa nini sweet words, anakuita sweet girl, anakuambia you are my honey hizo.
Ehe.
Nikamwambia je, ni nini? Sijai meet na yeye.
Na si ungemblock kama ungempatia mzee amuongeleshe?
Nimempatia nikamwongelesha, lakini hasikii.
Na kumblock
Sasa nikabidi pale nikaona ni vita, nikabidi nitoke,
vita na mzee sasa.
sio
Mzee akaanza kusema kwamba huyu ni mtu wako.
eh.
Na si ungemblock tu huyu mtu.
Unajua kublock atatumia namba ingine, nilibidi nilitaka kuchange namba, lakini yeye hakuwa anataka.
So mzee akaona kwamba huyu ni mtu wako wa kando.
Angenielewa kwa maana yeye alikuwa anatuma hizo message na hakuna message ingine alikuwa anatuma tu vitu za ujinga.
Ilikuwa how bad mpaka mzee ni, sasa mzee ni wapi alijamia kabisa akasema now it's a done deal.
Kuona hayo maneno, kuona hiyo maneno, na unajua mimi nilikuwa namueleza, nilikuwa simfichi, lakini akaona aliniambia namcheza.
Ehe. Eh. Ndio.
Eh,
Hey, pole bana. Kwa hivyo mzee mpaka leo mmeachana sasa hii.
tumeachana, ni jana tu sijamuongelesha.
Ehe.
Eh.
Mmeachana ama nile mmepatiana time kidogo, kila mtu aende afikirie kiasi, ama what's the situation?
Mm.
Tell me the situation.
Tuliachana tu kama kuna kurudiana tena. Lia aliniambia tu nitoke na mimi nikatoka, sikubishana na yeye.
Wewe unaona kuna kurudiana?
Mi naona iko, lakini situation ni ngumu sana.
Situation ni ngumu kivipi my dear Daisy?
Sasa unajua kama mbeleni yako ana trust mbeleni, sasa nikirudi ataniamini vipi?
Unaona kama tunaweza kusaidia pale?
Unaweza nisaidia?
Tunaweza kusaidia vipi my dear?
Sasa unajua hapo sijui niseme nini Mwashumbe, Mpaka mwenyewe nilikuwa confused mpaka nilishikwa na ulcers nikiwa huko bana.
Ehe. Ehe. Oh, sorry Daisy, sorry Daisy.
Kuna sababu nyingine tena kando na hii labda, ama ni hii tu ya huyu jamaa peke yake ndio ilifanya ukatoka nyumbani?
Ndio ilikuwa hiyo karao peke yake.
Na bado anakusumbua ukarao ama ilisha?
Bado ananitext mpaka kila asubuhi napata text zake hapo.
Fanya hivi, unaweza kunipatia namba ya mzee nijaribu kadri ya uwezo wangu kujaribu kumwelewesha.
Lakini sidhani kwa sasa kama ataweza, mwanake ako kazi, anaendesha gari.
So this is not the right time.
It's not the right time, lakini mahali anaenda mbali, ako upande mwingine anaenda mbali.
Anatoka wapi? Yeye Mombasa mpaka wapi? Yeye ni truck driver ama ni nini driver?
Ni driver ametoka route ya Mombasa, sasa hivi anaendesha gari ya Garissa.
O, gari ya Garissa.
Yeah.
Basi ama?
Eh?
Basi.
Basi ya.
O, yeye anaendesha basi Garissa Nairobi.
Garissa tu mahali wengine huko inaitwa Liboi.
Long sana.
Mbali sana.
Yani he is driving from Garissa to Liboi.
Yeah.
Yeye pia na upande wa Kitui.
Yeah.
We. So huwa hayuko nyumbani sana.
Yaani tukuko na yeye town yani. Mimi nimetoka tu.
Mlikuwa na yeye town wapi? Lakini Daisy unanichanganya kidogo.
Nasema nilitoka kwa mama Mombasa.
Ehe.
Nikaenda kuishi naye huko Garissa.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mnaishi Garissa.
Yeah.
Kwa hivyo hii story ilitokezea Garissa.
Ndio.
So ni kumaanisha bwanako ni mtu anaweza kutoka kwa nyumba maybe kitu kama 2 days, 3 days kabla hajarudi.
Anaenda leo asubuhi.
Ehe.
Mahali anaenda anafika saa 9 ya mchana.
Ehe.
Alafu anarudi kesho yake morning.
Oh, now I see kwa nini anaweza kuona kwamba kuna vile unamcheza.
Si ndio?
Now I see kwa nini anaweza kuona maybe wakati niko barabarani, wewe ndo unatekeleza mambo yako na sweetheart wako hapo Ukarao.
Lakini Mwashumbe, unajua mimi nashinda kazi, nilikuwa nashinda kazi kutoka 5 mpaka 6.
Unashinda kazi 5 mpaka 6. Unafanya kazi Garissa?
Hoteli, nilikuwa nafanya Milano. Milano Hotel.
Milano, oh, yeah, I know Milano Hotel, I know. Iko street 9, eh?
Yeah.
Street number 9 Garissa.
Yeah.
Yeah, I know that hotel in Garissa.
Opposite General Hospital.
Naijua hiyo hospitali, hiyo hoteli.
Yeah.
So what can we do, my dear Daisy? Because I'm feeling so bad. Haujafanya kitu. Wewe kweli hauko into this thing na bwanako mnaachana.
So jamani, nimetaka mara mingi nimlete kwa KesiMashinani ama pengine nimpeleke kwa Kinabiri Maisha John, nimpeleke kwa Nikome mpaka nimeshindwa.
Na si unipatie namba au karao ngulusumu anakuharibia maisha.
Aya, 07
Patie namba au jamaa hapo. It's not fair.
10.
07.
Who is he?
Yeah.
Anaitwa nani?
Alexander Malta. Malta, Malta.
Alexander Maitha.
Malta.
Yeah.
Yuko upande gani?
Yuko upande wa saidi ya Ukasi.
Upande wa?
Ukasi mahali kwengine kunaitwa Ukasi na huko ukielekea huko tu.
Ukasi.
Yeah.
Yeye ni AP, ni JSU ama ni Kenya Police?
Kwa roadblock.
Yuko kwa yeye ni traffic.
Yeah.
Roadblock.
Yeah.
Wacha tudili na it's not fair bwana. It's not fair. Usiharibie mtu nyumba bwana.
Oh, nene naye ana details nyingi za huyu karao.
Wewe pia una details mingi sana naye pia Daisy.
Mpaka inashtua namba mpaka ameikram.
Daisy.
Ni venye tu alinisumbua sasa ningefanya nini?
Ulijuaje details? Yuko kwa roadblock, ni sijui nini,
Roadblock.
Unajua?
yuko Mkasi, yuko namba,
Namba ameikram.
Unajua ile kujuana na yeye.
mpaka namba umekram.
Hiyo
Ni simple bana.
Ukasi iko karibu na Garissa.
Iko a little bit far.
Hiyo coincidence ilitokaje hiyo?
Your story pia kidogo inanichanganya Daisy.
Alafu unatoka Kitui.
Story yako pia kidogo Daisy, nimeanza kui poke holes by the way.
Hey. Hey. Your village betrays you.
Iko engage ama nini? Hii simu yake ipatikane. But I think Daisy, now it's right time that you need to stand up and save your marriage. And you're the only person who can save this marriage.
Sure.
You're the only person that can convince your husband and believe you that you're speaking the truth. If you are speaking the truth. First thing nitaanza kukuuliza swali. Are you speaking the truth?
Yes. Yeah.
Are you speaking the truth, Daisy?
Ukweli ile ya Mungu.
Are you telling me that you have no relationship with this guy called Alexander?
Unajua ni nini?
I don't know.
Nilimwambia huyo jamaa, nilimwambia niko kwa marriage, hakuna venye tunaweza endelea wewe na yeye, venye alikuwa ana text na kuniita majina.
Ndio?
Nikamuuliza unaweza penda aje a stranger that you have never seen, sio?
Ndio?
Yeye nikamtiki mpaka akaniambia mahali anafanya kazi. Sasa unajua nilimwambia nini?
Ehe.
Already niko na certificate ya marriage, na sasa ukiingilia katika ndoa yetu hakuna mahali siwezi kukupeleka.
Ndio?
Yeye akasema anafanya na serikali, so sijui nini ataweza kunifanyia chenye anataka. Nikamwambia hivi,
Ndio?
nikamwambia watu ambao kuna certificate unaingililia.
Ehe.
Akaanza kujifanya hivi ni kama anaringa,
Ehe.
anaanza kuniambia oh, hata ukioleka na nani, sisi ndio watu tuko na pesa. Nikamuuliza unatumia mali ya wananchi vibaya na unataka kutumia wananchi vibaya pia ya Kenya yani.
Ehe. Eh.
Akawa yani ni wale watu wasiki, ukimwambia usifanye hivi usinitext. Akaniuliza wewe, kulingana na venye nimeenda WhatsApp nikaangalia nini yako, unajua bwanangu.
Eh.
Sasa mpaka nikamtumia bwanangu kama nikamwambia, nikamtumia namba yake, nikamwambia muongeleshe uone ndo bwanangu.
Eh.
Akakataa, akasema nimemwangalia lakini hafai kuwa bwana.
Anafaa kuwa nini?
Sijui
Kwa hivyo pia yeye pia anamdhalilisha mpaka bwanako.
Ai.
si ndio? Nikamwambia mimi mwenyewe ndo nimemchagua, lakini sifuati pesa, kwa maana ningekuwa nafuata pesa
So unajua mpaka pale anafanya kazi, yani kwa ufupi, yani unaanza kutrace mpaka hiyo police station anafanya kazi.
mpaka najua, mpaka juzi nimepita hapo, lakini unajua ile wakati wa kucheck my ID nini huku kwa barabara kuna majeshi wako kwa barabara.
Ehe.
Hiyo siku nilikuwa hapo nikitoka nikienda nyumbani, juu nilitoka hiyo siku na hakuniongelesha hiyo siku.
Eh.
Nilimwambia if anything happens to me,
Na alijua ni wewe.
nilijua ni mimi.
You know what?
Nilimpigia hapo mimi nilitrace hiyo namba nikasema nitaipiga hapo mahali alikuwa anasema atafanya, nione kama atachukua, kwa maana kulikuwa na maaskari wengi, nikaona simu yake ikilia nikakata.
Ehe. Unajua kile kitu kinafaa kufanyika nini in cases kama hizi, eh? You're supposed to go report katika police post ile ambayo yuko katika OCS ama head of that police post. Anafaa aitwe because it is not fair taking advantage.
Yes.
This is impunity. It is not taking advantage. It is not fair taking advantage of a position. So kile kitu kama unajua roadblock, eh? Na kama asikii, kama wewe imagine kile kitu amekukost, anakuharibia ndoa.
Yaani kila kitu nilikuwa kwa kitanda, hata usiku ananitext bwanangu, unajua mimi simfichangi simu, ningekuwa nambaya ningeweka simu yangu password, lakini hakuna kitu naweka, mpaka M-Pesa anajua kila kitu.
Kwa hivyo mko pale kwa kitanda hapa na pale, hubla ha zaklama, SMS ndio imeingia.
Ina vibrate.
Kila siku Mwashumbe nakwambia nilikuwa nalia juu ya ndoa yangu, mpaka naomba na fast, I'm fasting every day. Yaani hata sijui nikwambie ni mpaka nikashikwa na juzi.
So what you do right now, by the way, nenda paka katika hiyo post pale, report it to the head of that post.
Yes. Yes.
Kama ni OCS, kama ni OCPD, mwambie I have a complaint from one of your officers.
Yes.
Hivyo ndio inafanyikaga. I have a complaint from one of your officers.
Complaint yake itakuwaje?
Complaint tunamwambia vile ametuambia,
Kwamba
anaingilia ndoa yake.
ai, si ni kukataa kama mtu mzima. Sasa hiyo inaendaje polisi?
No, sasa kama
Yeye ametongozwa, sema no.
listen, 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 listen.
Hiyo ni police case aje?
Ukikosewa na ofisa unaendaga pia una report kwa mkubwa wake.
Kama amekukosea kwa mfano kwa haki zako za kibinadamu, amekupiga, amekushika kwa kosa baya, lakini huyu afisa ana haki ya kumtongoza, huyu ana haki ya kukataa.
Unajua kitu inaitwa sexual harassment?
Yeah.
Umesoma law vizuri wewe? You are a
I know, I know.
Yeah.
prosecutor. Umesoma law vizuri.
I saw, thank you.
Uko na evidences za hizo ma SMS na kadhalika.
Niko nazo, huwa sifuti mpaka bwanangu alikuwa anaziona, nikamwambia siwezi futa.
Unajua kitu inaitwa sexual harassment? Do you
That's very bad.
Yeah.
know it's a crime in this country?
Ni kosa kubwa sana hilo.
Na mtu yoyote ambaye hafai kufanya sexual harassment. So this is sexual harassment.
Yeah.
Ametumia cheo chake hapa.
Ushaona? This is sexual harassment.
Yeah.
Do you know there's something called impunity? Do you know impunity is bad in this country?
Yeah.
Sure.
No, he's using his position as a police officer to oppress this woman.
Yeah.
That is impunity. Do you know that? I think I need to take you back to school, Mr.
Yeah.
Prosecutor, sir.
No, me, the point is, how has he used the police thing to amwambia?
Ba kumtishia, anamwambia kwamba amemwambia huyu mwanadada kwamba mimi ni police officer, hutanifanya kitu.
Oh, hapo sasa pabaya.
That is impunity.
That's very bad. Kama alikwambia hivyo hiyo baya, lakini kama kutongozana tu huko hakuna shida.
I think you need to revisit. You need to revisit your refresher course.
A refresher course. Take me to Naivasha.
I need to take you to refresher course.
Nipeleke Naivasha huko.
So, madam, this is bad, eh?
Yeah.
So what you do to stop this guy, eh?
Yeah.
Go report him kwa wakubwa wake. It is allowed in law.
Yeah. Yeah.
Na you're the only one to save this marriage.
Yeah.
Sijui utamwongelesha vipi bwana wako, but I know you know best how to talk to your husband.
Yeah.
Talk to your husband.
Yes.
Hata kama inawezekana mwambie kwa company.
Yeah.
Because it's so unfair mtu kukuharibia ndoa yako, by the way. I am sorry for that.
Yes.
But I trust and believe the next step utachukua ni ambao tumediscuss, my dear.
Yes.
All the best na nakutakia kila laheri na continue praying to God to restore your marriage again.
Okay.
All right?
Asanteni sana Mwashumbe na Shugaboy. Salimia Shugaboy sana.
Nimesalimika sana.
Amesalimika.
Haya, asanteni sana.
All the best, my dear.
Thank you.
Tuko mbele pamoja.
Haya.
Asante sana. So bad.
Very bad, lakini bwana judge.
Yes.
I'll give you this as a warning and I will quit this court if this continues.
What?
Unajua you are judging with one sided, alafu una conclude tayari. This is one side. Unajua msichana ameleta complaint. Alafu ukiangalia the gap of this lady, he knows a lot of information from this man. Unanielewa? Anajua anafanya wapi, ni vipi, alafu tena ni hiyo hiyo njia ati nilikosea namba na mimi yani nikosee namba ni anianukie tu demu ni hapa imara kwa sababu niko hapa standard na tayari hapo hapo surely connect the dots, alafu umejudge harshly, report tayari.
That's why ndo maana nimekwambia kila siku, ndio maana nakwambiaga kila siku, kukiwa kesi inaendelea, listen to it very carefully.
No, no. No. I was very keenly.
Uki listen to it very keenly, tumemuuliza, "How do you know?"
Yeah.
Akasema, "What I did to get the information, I asked."
Ndio.
Ushaona?
Eh.
Na ukisikia very well, hakuna judgment nimefanya.
Eh.
The case is still No, listen.
But you gone away, go report.
Yes.
Umemweka huyu matatani huyu afisa wa polisi mpaka kazi yake.
No, sijamweka matatani. Sijamweka matatani.
Ah, no.
Sijamweka matatani.
No.
If it is persisting, go report.
No. No.
That is law.
No. People should apply for another judge. No.
Go report.
We cannot. We cannot.
That is law.
No.
That is law.
No. We need another judge.
That is law.
We need another judge. Linda Oriaso, no. No.
Nimekuuliza ya kwamba unajua kwamba there's something called sexual harassment?
Yeah.
Haujui, you don't know.
I know.
You don't know a whole prosecutor. Nikakuuliza, do you know something called impunity?
Look at this lady.
You don't know.
Look at this lady from Kitui. Ati mpaka anatuma picha ya bwana yake kwamba huu ndio bwanangu kwa yule jamaa. What were they discussing until they reached there? There's something from this lady. And she's from Kitui.
So when akienda kireport, now they'll start that case katika their police station.
Yeah. Police.
That's why nimeituma kwa head of that post. Akienda kireport, that officer will be called.
Okay.
Aulizwe, "Mr. So and so, do you know this lady?" Aseme, "Yes, I know this lady." How unamjua aje? Namjua kwa sababu tuko na uhusiano wa kimapenzi. Kivipi? Unajua kwamba ameolewa? Eh, najua ameolewa. Hivyo ndo kesi inafanywa. You take it to the court of, so si tumeirefer to the higher court.
Sawa. Sawa.
Lakini my friend, sitakuwa kila saa nikikuremind kuhusiana na sheria za koti.
I have the law, I have the law.
You don't have the laws.
I have them.
I have to take you to refresher course immediately. Inaitwa Kesi Mashinani.